First of all, I want to say that it's always a big pleasure to be there in Zanzibar. We are happy because we come to play this final against the champion of the season. So we know that before to talk about score, goal scored or concede, congratulations to Yanga for winning the championship. They make a great job this season, and it's a very good team. So tomorrow it will be very difficult. Now we don't have any pressure. We take it like a chance to finish very well the season. Our season, it's very good for us because we finish in the second position, and I want to precise that we deserve this position because us no one give us a goal or a point, so we have the right to be in the second position this season. That's what I want to say. And for tomorrow, Yanga lost only two matches in championship. One was against us. So it means that we have some argument to play against this team, but we know that it's a top team with in each line top players. So of course, when you play against this team, and more when it's a final, your game must be almost perfect.
Kwa upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya walimu na tumetekeleza vizuri. Tunajua fainali hamna fainali rahisi, na tunawaheshimu sana Yanga, wana wachezaji wazuri, lakini leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kufuata zaidi maelekezo ya walimu ili tuone kesho itakuwaje katika mchezo wa fainali. Lakini tunawaheshimu sana Yanga, tunawaheshimu sana Yanga, lakini na sisi pia waje kwa kutuheshimu pia, kwa sababu wakifanya makosa sisi tutawaadhibu. Kwanza nijisikie furaha fainali kuletwa nyumbani. Najisikia furaha sana, lakini sisi kama wachezaji wanajua fainali maana ya fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu, wenyewe wanajua na umuhimu wake wanajua. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kupambania taji tu, si kitu kingine.